Huyu ni single mother anaitwa Christy. Christy amebarikiwa kupata watoto wa kike wawili, mmojawapo ndo huyu binti anaitwa Kalista. Christy ana mapenzi mazito kwa huyu mziwanda wake. Sasa leo Christy akiwa anaenda kazini, Kalista amependezwa na vazi la mama yake. Kwa namna Christy alivyopendeza, Kalista anaona mama yake hazeeki, ndio kwanza anarudi kuwa kijana. Christy akapokea sifa hizi kutoka kwa Kalista. Kifungua mimba cha Christy anaingia ndani. Huyu Festival anaitwa Sandra. Kinyume na Kalista, Sandra hapendwi kabisa na mama yake. Naye Sandra anajua fika ya kuwa mama yake hampendi, hivyo hapajawahi kutokea mazungumzo ya amani kati ya mama na mwana. Baada ya muda, Kalista anapokea matokeo ya shuleni. Kalista amefaulu tena, amepiga A tupu. Kalista akapiga kelele za furaha. Sandra akaja kwa Kalista, anamuuliza Kalista kuna shida gani? Kalista anamuonesha dada yake namna alivyopata ufaulu mkubwa. Sandra anamshangaa Kalista, kinachomfanya furahi hapo ni kipi haswa? Kwani yeye ni wa kwanza kupata hizo alama? Kalista alijua tu Sandra asingefurahia mafanikio yake. Dada mtu chuki inautafuna moyo wake. Christy amerudi kutoka kazini. Kalista anamuonesha matokeo yake Christy. Christy akafurahi sana, anamuuliza Kalista angependelea zawadi gani? Kalista anamnongoneza mama yake zawadi anayoitaka. Leo mchumba wa Sandra amemfuata Sandra, wanaenda pamoja kwenye pati. Huyu mchumba wa Sandra anaitwa Sam. Sandra anashangaa kumwona Sam amebadili gari ndani ya siku chache. Mbona hii gari sio gharama kama unavyofikiria? Safari ya kuelekea kwenye pati ikaanza. Inapofika mida ya saa 8 usiku ndiyo Sandra anarudishwa nyumbani na Sam. Baada ya kushuka kwenye gari, Sandra anaagana na Sam. Sandra anapofika ndani anamkuta Christy anamsubiri. Nimekutafuta kila kona, sija kuona. Marafiki zako hawajui ulipo. Ulienda wapi? Mama niache, nimejichokea zangu. Nyamaza, we mshenzi, unahisi ninatania au unahisi sijaona gari iliyokushusha hapo nje? Hili likijitokeza tena ukatafute pa kulala. Potea. Leo Christy amewaita watoto wake wote. Sandra anapofika kusikiliza alichoitia mama yao, mama akampa zawadi Kalista peke yake, Sandra akanyimwa. Hii zawadi anayopewa Kalista ni kutokana na kufanya vizuri katika matokeo yake. Sandra anamuuliza mama yake, je, hiki ndicho alichoniitia? Christy anamwambia mabinti zake ya kuwa ana safari ya kikazi kwa wiki 3. Christy anamgeukia Kalista na kumwambia, shangazi Shola atakuwa anakuletea vitu unavyovipenda eh? Lakini anapogeuka kwa Sandra anakuwa mkali, anampa onyo Sandra, ni marufuku kumleta mwanaume yoyote humu ndani. Sandra baada ya kumsikiliza mama yake ambaye ni adui yake namba 1 akaondoka kwa hasira. Christy anamtaka Kalista asije kufanana tabia kama alizonazo Sandra. Siku ya Christy kusafiri imefika. Kalista peke yake ndiye anayemsindikiza mama yake. Sandra hataki kabisa kujishughulisha kwa hilo, lakini hata Christy mwenyewe alitegemea kutomuona Sandra. Maisha ya watoto kuwa mbali na mama yao yameanza. Kalista akiwa anaangalia TV, Sandra akaja akachukua remote akabadili chaneli aliyokuwa akiitizama Sandra. Kalista anamwona Sandra amekosa ustaarabu kwa sababu Sandra amemkuta. Sandra anaona Kalista hawezi kumwambia chochote kwa kuwa Kalista ni mdogo wake. Isitoshe, aliyekuwa akimtia jeuri Kalista ambaye ni mama yao kwa sasa hayupo. Kalista akakubali tu akaondoka zake. Kalista akiwa anajisomea, Sandra akawasha mziki mpaka sauti ya mwisho. Kalista akaja kuzima mziki. Sandra akaja kwa hasira akamfokea Kalista ni kwa nini amezima mziki. Kalista anasema, ninasoma, hizo kelele za mziki zinanichanganya. Hata mimi nilipokuwa nikisoma mama alikuwa akiongeza sauti mpaka mwisho na bado nikafaulu. Sandra akampa onyo Kalista, anawasha mziki, akijaribu kuuzima tena atamjua yeye ni nani. Sandra akawasha mziki akatoka. Kalista akazima tena. Sandra akavua ndala akaja kwa Kalista na kuanza kumchapa. Kalista akiwa anachezea hiki kipigo, ashukuriwe Mungu, Auntie Shola akaja akamzuia Sandra kuendelea kumpiga Kalista. Leo Sandra amemleta Sam nyumbani kwao. Kumbuka Christy alishamkataza Sandra kuleta wageni, hususan wanaume. Sandra akatoka akaenda kumtafutia kinywaji Sam. Kalista akaja kwa Sam akawa anamtaka Sam aondoke nyumbani kwao. Sandra anarudi anamkuta mchumba anafukuzwa na Kalista. Sandra akamvuta Kalista jikoni wazungumze wakiwa wawili tu. Sandra anamfokea Kalista kwa kumfukuza mgeni wake. Kalista anasimamia maagizo ya mama yao, hakuna mgeni hususan mwanaume anayeruhusiwa kuingia hapa. Sandra anamtaka Kalista achague moja kati ya kusikia dada yake analiwa guest ama amwone dada yake akiwa na shemeji yake hapa nyumbani. Kalista akawa hana jinsi. Sandra akamkazia Kalista kutonyanyua mdomo wake kumwambia mama juu ya uwepo wa Sam hapa nyumbani. Baada ya siku kadhaa kupita, umefika usiku sana, Sandra hajarudi nyumbani. Kalista ana hofu, hajui dada yake yuko wapi mpaka muda huu. Baada ya muda mrefu kupita, Sandra ndio anafika nyumbani tena, amemleta Sam naye aje alale hapa nyumbani. Kalista anataka kujua Sandra alikuwa wapi na Sam anafuata nini hapa nyumbani kwao muda huu. Sandra akamtaka Kalista afanye yanayomuhusu. Leo Kalista amekuja Kwa kina Sandra na kuwatupia bakuli. Kalista anamlalamikia Sandra. Auntie Shola amewapikia chakula kingi kwa ajili yao wawili tu, lakini Sandra amempa chakula chote Sam. Anakubali ndugu yake wa damu alale njaa kisa mwanaume tu. Sandra akamwosha kibao Kalista. Kalista akaamua kumalizana na Sam. Hawezi kujiita mwanaume wakati analishwa na mwanamke. Utofauti wa Sam na wanawake wengine ni kuingia period tu. Sandra akaona Kalista anataka kumharibia shughuli hapa, akamfukuza. Baada ya muda Auntie Shola amekuja nyumbani, anapokelewa na Kalista. Shola anamuuliza Kalista, Sandra yuko wapi? Kalista anasema Sandra yupo chumbani na ilibaki kidogo Kalista aropoke kuwa Sandra yupo na mwanaume. Kwa kuzuga, Kalista akajifanya anahisi maumivu kwenye mkono wake. Auntie Shola akaenda kumchukulia maji ya kunywa Kalista. Anaporudi anamuuliza Kalista, imekuwaje mpaka chakula kimeisha haraka kiasi kile? Kalista anasema chakula kimeisha haraka kwa sababu kila dakika walikuwa wanaongeza chakula kutokana na utamu wa chakula cha Auntie Shola. Simu ya Samu inaita. Sandra anamwambia Samu aliyopo bafuni, kaka Ejoke anapiga simu. Mwamba akapaa mpaka kwenye simu. Sandra anashangaa ni kipi kimemfanya Samu apae kisa kupokea simu ya kaka yake. Anasema huyu kaka Ejoke ni msumbufu sana. Hapa anataka mkopo wa milioni 3, kitu ambacho hawezi kumsaidia kaka yake kwa sababu na yeye pia ana mipango yake. Sandra akamwelewa Sam. Leo Christy amerudi kutoka safarini. Kama kawaida, Kalista ndiye aliyejishughulisha kumpokea mama yake. Sandra anapomuona mama yake anamsalimia, lakini hana furaha ya uwepo wa mama yake hapa nyumbani. Mama akamchukua Kalista wakapanda juu. Huko juu Christy anampa Kalista zawadi ya iPhone. Sandra anashuhudia yote haya. Kesho yake Sam na Sandra wapo kwenye gari wanatafuta sehemu wanapouza chipsi nzuri. Wakafika sehemu, Sam akapaki gari, akashuka kwenye gari kwenda kuulizia. Sandra akiwa peke yake kwenye gari, simu ya Sam ikawa inaita, anaipiga ni kaka Ejoke. Sandra akaamua kuipokea. Mume wangu, mume wangu unanisikia? Sandra akashtuka, akakata simu haraka. Sam anarudi kwenye gari. Sandra anamwambia Sam, kaka Ejoke amekupigia simu na nimeipokea. Sam akaanza kumfokea Sandra, ni kwa nini ameipokea simu yake? Sandra anamwambia Sam, anayepaswa kufoka ni yeye. Ni kwa nini kaka Ejoke ana sauti ya kike na anamuita mdogo wake mume wangu? Moja kwa moja Sandra akajua Sam ni msaliti. Penzi la Sandra na Sam likawa limeishia hapa. Maumivu ya mapenzi yanamfanya Sandra anarudi nyumbani usiku sana, mbaya zaidi akiwa amelewa. Christy anamfokea Sandra kwa huu utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Huyo Sandra anayeongeleshwa haelewi anachokisema mama yake. Akaenda chumbani. Christy ana hasira sana, anaapa kumkomesha Sandra. Kesho yake asubuhi, Christy amemweka kikangoni Sandra. Hawezi kuvumilia upumbavu kama aliyofanya jana Sandra. Ujirudie tena. Christy anamwambia Sandra yupo tayari kumpangishia chumba Sandra ili akaendeleze huo ulevi wake nje ya nyumba yake. Sandra akaanza kutema nyongo sasa. Anasema anajua fika kuwa mama yake hampendi na hata picha aliyoiona jana ni taswira ya makosa aliyoyafanya mama yake kwa binti yake. Sandra anaenda mbele zaidi kwa kumkumbusha mama yake yote anayoyafanya Kalista sasa. Yeye Sandra alishayafanya miaka 3 iliyopita, lakini leo hii mama anampa zawadi Kalista peke yake. Ukweli unapomwingia Christy, anamwosha kofi Sandra. Sandra anamwambia Christy hata makofi yake hayaumi tena. Ghafla Sandra akajisikia kichefuchefu, akaenda jikoni kutapika. Baada ya siku kadhaa kupita, kwa kutumia kipimo cha mimba, Sandra anagundua kuwa ni mjamzito na baba wa mtoto ni Sam. Sandra akalia sana. Sandra akaja nyumbani kwa Sam, anapokelewa na mwanadada aitwaye Diana. Sandra anasema amekuja hapa, anamuulizia Sam. Diana anasema Sam ni mume wangu. He, Sandra akashtuka. Diana anamkaribisha Sandra ndani amsubiri Sam kwa maana Sam ametoka. Wakiwa ndani, baada ya muda mfupi Sam anaingia ndani. Diana anampokea Sam, anamwambia Sam, huyu ni mgeni wako. Diana akaingia ndani. Sam anamtoa Sandra nje wakayazungumze. Wakiwa nje, Sandra anamwambia Sam kuwa ana mimba yake. Sam anashtuka, anamtaka Sandra aitoe hiyo mimba kwa sababu yeye ni mume wa mtu. Sandra hataki kutoa mimba. Sam anamwambia Sandra atampa namba ya dokta ambaye ni mtaalamu wa kutoa mimba na pesa za kulipia atazitoa yeye Sam. Sam akamtaka Sandra akae mbali na familia yake. Diana hana hatia, hastahili kupitia maumivu, hususan katika hiki kipindi ambacho Diana pia ni mjamzito. Sandra akajilaumu. Sam akaingia ndani. Leo Kalista anaingia chumbani kwa Sandra, anamkuta Sandra amepoteza fahamu baada ya daktari kumfanyia vipimo. Sandra akamtaka Christy watoke nje amwarifu kinachomsumbua binti yake. Daktari anamwambia Christy, Sandra ametoka kutoa mimba, amepoteza damu nyingi, ilibaki kidogo apoteze uhai wake. Christy akashindwa kujizuia, akaja kwa Sandra kumlilia. Kumbe mama ana hofu ya kumpoteza binti yake. Baada ya siku chache kupita, hali ya Sandra ikawa imetengamaa. Christy anamuuliza Sandra anajua amewapa hofu kiasi gani baada ya kutoa mimba. Sandra anashangaa kwa miaka yote hiyo kusikia binti yake anakaribia kufa, ndiyo amekuwa na hofu ya kumpoteza. Leo Sandra anataka kujua ni kwa nini mama yake anamchukia kiasi hiki. Mama akawa kimya. Sandra akataka kuondoka. Ni baba yako, baba yako ndio sababu ya kukuchukia. Unafanana na baba yako, unavyoongea, ukikasirika, ni baba yako mtupu. Baba yako alitutelekeza akatuacha tunahangaika. Kwa kuwa umefanana naye sana, najikuta na kuchukia mwanangu. Sandra akamlaumu mama yake kwa kumchukia miaka yote kwa kosa ambalo halimuhusu. Akaapa kutomsamehe mama yake. Christy akamuwahi Sandra, akamkumbatia, akamwomba msamaha binti yake. Christy akalia sana kuhitaji msamaha wa binti yake. Kwa bahati nzuri sana, Sandra akalainisha moyo wake, akamsamehe mama. Ni wangapi mnachukiwa na mama zenu kisa kufanana na baba zenu ambao waliwatelekeza? Ni wangapi mnatabiriwa mabaya kutokana na mzazi unayefanana naye kuwa mlevi, mwizi ama kahaba? Wazazi, vijana wenu tutarithi sura, ila tabia tutachagua sisi wenyewe. Naomba niishie hapa kwenye hii movie yetu iitwayo MOTHER'S MEASURE. Subscribe, like, comment na share. Sisi ni Evvy Movies. Asante.